Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi ni aji mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa katika mitandao ya kijamii bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen ambapo Zari the Boss Lady, mwanadada mwenye mafanikio makubwa sana ameweza kushare picha akiwa katika style fulani ambayo inaonekana kabisa kwamba na pia anatamani shape ya Tanasha Donna Oketch. Sasa kiufupi tu aliweza kuweka pozi ambalo linaonekana kabisa kwamba kama amevaa kigodoro, yani amevaa kigodoro. Unajua vile vigodoro ambavyo wanazungumzia sana kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba yeye anaongeza shape na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli sijajua kitu gani ambacho kimeweza kutokea, lakini inaonekana kabisa kwamba naye pia Zari the Boss Lady ameonekana kutamani kuwa kama wenzake. Nazungumzia baby mama wengine. Sasa kitu ambacho kimeweza kuonekana kwa peji ya Zari the Boss Lady, kuonekana kabisa kwamba amepiga picha hiyo na kuandika pale chini kwamba work smart not hard, live your best, worry less and believe you still deserve better in everything, kwamba fanya kazi katika usmart. Lakini pale juu tunaona akiwa kwenye pose, ikiwa katika haijulikani hii labda itakuwa ni boti au labda itakuwa ni bandari, inawezekana ikawa ni bandari pale South Africa. Lakini pia kuna picha nyingine ikiwa imekaa kwenye kochi, afu mbele pale kuna champagne. Sasa baada ya hivyo ni kwamba watu wakaja ku comment hapa kuna mmoja akasema Madi with pure heart, super and brand, super brand and super hero, reply me please. Mwingine Juma Lokole akasema mwanamke mwenye pesa 2021 na mzuri kuliko wote duniani Zari. Sasa akajibiwa hapa na Zari kwamba kesho matusi kibao, nani alikuloga Juma? Lakini mwingine ni Team Zari akasema Zari mdogo wangu, kuna maadui kila kona, lakini Mwenyezi Mungu anakupigania sana. I'm sure wanashangaa huyu mwanamke anashindaje hizi vita. They don't know you are a woman of God. One of many reasons why I love you, it's because unasali sana na unamjua Mungu ndio kimbilio la kila kitu. Blessed woman. Maana yake anasema kwamba yeye anazungumzia kwamba Zari kwamba anamjua Mungu na ndio maana anafanikiwa. Haya. Sasa baada ya kusema hivyo, mmoja akasema you talking nonsense, akajibu asante, you don't belong here. Mwingine akasema kwamba you can't sit your haya, mwingine akasema kwamba then you are talking in the rubbish. Kwamba anaongea rubbish au sio? Did she call you in her mansion? Kwamba unachokizungumzia kwamba ni upumbavu. Je, ashakuita katika jumba lake la kifahari au sio? Haya, mwingine akasema Zarina kiboko yake Mange mama waue au sio? Mwingine anasema kwamba Mange halali usingizi kwa ajili ya Zari, asipomtaja hapati wateja wa kumsupport. Mwingine akasema kwamba Boss Lady aka Mama Tifa, keep shining Mama T, vitu kama hivyo. Lakini kwa pose ambalo walikuwa wameliweka hapo Zari the Boss Lady, inasemekana kwamba ameonekana kumwiga Tanasha Donna Oketch. Sasa timu yake inasemaje bwana? Timu yake Zari the Boss Lady imeonekana bado kumpamba, lakini kiukweli wanasahau yaliyopita. Mfano wanasahau kwamba walikuwa wanazungumza vibaya kuhusiana na issue ya shepu ya Tanasha Donna Oketch, ambapo juzi tu akaandika wakaweza kuweka picha mbili za wanawake wawili, lakini moja ikawa anachekesha kweli kweli. Anyway, sawa. Hizi inabidi uziskip kidogo, lakini pia kuna nyingine ambayo waliweza kupost ile picha. Haya, mwingine anasema kwamba sasa hivi watu wataiga mshono kule mtaa wa tatu, maana yake watu sasa hivi wataweza kuiga picha ya Zari. Mwingine, the haters are suffering wherever they are pretty Mama T much much. Mwingine kiboko ya speaker wabai. Mwingine say hatari sana.
Unajua hapa amesema kiboko speaker wa baa anamaanisha Mange Kimambi ambaye huwa inasemekana kwamba anapiga picha mbele ya baa, au sio, baa zile kule Marekani. Mwingine anasema kwamba woman of substance, less noise and more action. Haya, mwingine anasema this pic is giving whole sleeplessness. Haya, kwamba yani inawapa watu wasiweze yani kulala, yani haiwape usingizi. Msema hili ndio tako sasa, sio lile la Shoga Kidawa leo liko mstatili kesho mraba. Akimaanisha kwamba Kidawa hapa akimaanisha Hamisa Mobetto na Tanasha kwamba kesho ni mstatili, kesho kutwa mraba, na usio. Haya, kwa hiyo wameweza kuzungumzia hivyo, kumsifia na vitu kama hivi, lakini ni siku chache tu. Unakumbuka Tanasha alikuwa ameongeza shape kidogo na wakaanza kusema kwamba sasa hivi imeonekana kwenda Uturuki, kuna issue ya kwenda Uturuki. Sasa sijajua shida ni nini, lakini in fact ni kwamba wanawaongelea vibaya sana baby mama wengine wa Diamond akiwemo Tanasha pamoja na Hamisa kwamba wao wanaenda Uturuki kuongeza shape na vitu kama hivyo, lakini linapokuja swala la ukweli kwamba wamzungumzie sasa Tanasha na Zari the Boss Lady wamekuwa wakipindisha, pindisha, lakini pia wamekuwa wakiweza kuongea vitu tofauti kidogo, lakini pia wameonekana kuzungumzia kwamba hili ndio yenyewe sasa ndio shape ambayo inatakiwa. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuiga vitu kama hivi. Lakini kingine ni kwamba Zari ni mwanamke tajiri na pia kuna picha inamuonyesha akiwa katika nyumba yake pale Uganda, na ni nyumba moja kali sana. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kiukweli kitambo amekuwa ni maarufu na pia watu wengi sana, na sasa wadada wamekuwa wakimfuatilia na pia kujifunza vitu tofauti tofauti. Lakini tukija kwenye swala zima sasa, wanaoongeza sasa shape au makalio wasanii, inasemekana kwamba wenyewe hawajui kwamba Zari anaenda kufanya surgery. Na Zari inasemekana anaendaga kufanyaga surgery kila baada ya mwaka mmoja au miaka miwili kule Dubai, kwa ajili tu ya kuweza kuongeza mvuto. Na inasemekana kwamba yeye ni muda mrefu sana anafanya vitu kama hivyo. Mmoja wa mdako ameweza kusema kwamba Zari huwa anapoteza hela nyingi sana kama dola 4,000 kwa ajili ya kuweza kutengeneza mvuto na kuweza kuonekana binti. Sasa katika muonekano na vitu kuonekana uwe kama binti ni mojawapo ni shape. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.